Utukufu Islam, unashangaa hilo. Angalia mafukara waliokuwa wajanja katika vita vya Ahzab, katika vita vya Khandaq. Ni hivyo hivyo vita Ahzab au Khandaq, ndio hivyo hivyo vita vilivyokuwa vizito kwa masahaba na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna sahaba aliangalia, akaangalia, akaona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapepesuka kwa njaa. Sio kwamba hakuna masahaba wengine wenye uwezo, lakini watu wameshughulishwa na vita. Sahaba akaona hii ni fursa, licha ya kwamba yeye alikuwa na chakula kidogo, ni fakiri. Akamfuata mke wake akamwambia, muandalie chakula kidogo, chakula Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mke anamuuliza Mtume, anamuuliza mume wake, mbona kuna chakula kidogo? Anamwambia muandalie tu, atakuja kula Mtume tu, hata kama ni kidogo, hii ni fursa. Subhanallah. Baada ya kuandaliwa chakula, akaenda akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siri tu, Mtume, kuna chakula tumekuandalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaita maswahaba zake, anawaambia twendeni kwa fulani, chakula kimeshaandaliwa. Aliandaa chakula, anamwambia ya Rasulullah, hapana, ni chakula kidogo. Anaambia waache watu wakale, chakula alichoandaa ni kidogo. Kufika kule, Mtume sallallahu alaihi wasallam akachukua chakula kile akakipakua, wakala maswahaba wote na chakula kikabakia. Baada ya kula chakula kile, akawa ameitumia fursa vizuri, amewalisha maswahaba wote, amemlisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na amejitafutia nafasi bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala.